Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Zari the Boss Lady, bado anazidi kumsakama mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Dylan wake mtoto wake. Timu Zari wanasema kwamba yule mtoto bwana, kila wakijaribu kumwangalia wanamuona kabisa BILLNAS ndani yake. Yaani kila wakijaribu kumwangalia wanaona kabisa kwamba bwana haendani na watoto watatu wa kwake Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah, Nillan pamoja na NJ. So wamepost hapo picha ya huyu Dylan, wakaweka pia na picha ya BILLNAS, wakaweka mfananio wao, lakini pia wakachukua picha za Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady na watoto wao wawili. Sasa wanasema kwamba ukiangalia Diamond Platnumz na hawa watoto wawili anafanana nao kweli kweli, ana relate, lakini huyu Dylan hayupo kabisa kwenye uhusiano wowote na Diamond Platnumz. Kwa sasa wakaja akasema kwamba anasema kiukweli mimi napenda kila siku kukumbushia watu wa Instagram kwamba huyu mtoto anafanana sana na BILLNAS. Huyu mtoto ni wa BILLNAS. Anasema hafanani kabisa na Tiffah, Nillan pamoja na NJ. Hana mfanano kabisa na Tiffah, Nillan pamoja na NJ. Anasema in short, that crazy Korean granny aka bitch die for fame, rejected queen, God must be crazy, tourist for, anasema kwamba tourist of other relationships, anasema is not among Diamond Platnumz baby mamas. So hapa ni majina yote haya ya Hamisa Mobetto: bitch dying for fame, rejected queen, God must be crazy, tourist of other relationships. Anasema hayo ni majina yote ya Hamisa Mobetto. Pia hii hapa hivi crazy Korean grand, anasema huyu si miongoni mwa mabebe mama wa Diamond Platnumz. Anasema mtu yoyote ambaye atachukia hii post yangu, anasema basi atoke kwenye page yangu au niitieni polisi, tusipangiane maisha, period. Do. So wanazidi bado kukumbushia hilo swala na kusema kwamba wao bwana wanachokiamini ni kwamba Dylan si mtoto wa Diamond Platnumz. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hakuna mtu yoyote mwenye power kwenye peji yako my dear. Anasema kwamba hakuna mtu yoyote, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anakununulia data, hakuna mtu yoyote ambaye kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anakulipia data, ambaye anakununulia data kwa ajili ya kuendesha peji yako. Anasema kwamba hiyo ndo rules, wanatakiwa wa follow the rules. Anasema we love you so much. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba kiukweli huyu mtoto mimi toka mwanzo nishaona kabisa hafanani na Diamond Platnumz, lakini nikawambia kuna siku watu wakanitukana sana. Huyu akaja akasema ni kweli huyu mtoto ni wa BILLNAS. Na BILLNAS has a strong blood. Anasema BILLNAS damu yake ni kali sana, haiwezi kafichika kamwe. Do. Aise, huyu akaja akasema kwamba very very strong that resemblance is 100%, kwamba bwana mtoto anafanana na BILLNAS 100%. Wanachokiamini ni kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema no DNA required. Huyu mtoto ni wa BILLNAS. Mwingine akaja akasema BILLNAS JR, kwa sababu kwamba BILLNAS twin, kwa sababu kwamba let them call polisi, kwa sababu kwamba we papa Diamond Platnumz mrudie Mama T bwana. Ukiwa na Mama T hadi uso wako unakuwa na nuru, wallahi tena. Nadhani hawa ndo wale ambao Zari Boss Lady anawaitaga Mazalimondi kwamba watu ambao wanatamani siku moja Zari the Boss Lady arudiane na Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo wao wanadai haitoweza kutokea. Mwingine pia akaja akasema kwamba short and clear, Anasema BILNAS ndo baba wa mtoto, ndo baba wa Dylan. Mwingine akaja akasema kwamba you spoke well. Anasema slide 2 is enough confirmation. Huyo mtoto ni wa BILNAS. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba wageni wanapewa taarifa mapema. Mwingine akaja akasema pia kwamba wape overdose yao. Kwa sababu kwamba nimekuja kwa amani kabisa. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba asante kwa ukumbusho. Mwingine akaja akasema kwamba waite, anasema kwamba ulikuwa wapi ndugu yangu? Mwingine pia akaja akasema kwamba du, kiboko ya viboko. Kiboko ya viboko. Lakini pia hapa naona tena wakaposti tena picha ya Dylan na kuja na kusema kwamba nimejikuta namuonea tu huruma huyu mtoto haki. Nimejikuta namuonea tu huruma huyu mtoto haki. Huyo mwingine akaja akasema ako na shida sana. Sijui Hamisa Mobetto na timu yake wanashindwa kushauriana wakampeleka huyu mtoto kwa baba yake. Wakafurahia kama ambavyo kina T, N pamoja na NJ wanafurahia kuwa na mapenzi kwa baba yao. Do, jamani. Kazi kweli kweli. Anasema kwa nini kina timu Hamisa wasikae pamoja na Hamisa Mobetto wakashauriana, wakampeleka Dylan kwa baba yao. Diamond Platnumz anasema kwamba mtoto anamnyima mapenzi kwa sababu zao binafsi. Mtoto anamnyima mapenzi ya baba yake kwa sababu zao binafsi. Diamond Platnumz anasema yeye amekuwa pia kwa hivyo hivyo kwa kujua kwamba babangu ni Mzee Abdul, kumbe sio Mzee Abdul, ni Mzee Nyange. Kwa maana yake akakosa mapenzi ya baba kwa sababu ya ugomvi wa mama na baba. Naona bwana. So ni hatari kweli kweli. Wanachokitaka timu Zari ni Dylan apelekwe kwa babake mzazi. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.